Bwato TV en direct. Bwato TV en direct na USA. Nasalimia ba membre bote. Mi banafataka Bwato TV. Ba membre bote banafata Bwato TV na basalimia. Sitawataya bote majina me bananiyua kama na basalimia kila siku. Je pense que banalamuka mzuri na biko bien na basalimia bote na mafamia yabo yote. Wote muko nanifata sai ku Bwato TV. Wewe na bibi yako na batoto yako na basalimia nye bote. Bwato TV na basalimia en direct. Boloni kwa baletea mada ya tonga epai na bino. Mswahili wanasema jenga kwenu. Njo jina mada niko na batele Bwato TV na ba préparer leo asubuhi. Leo iko siku ya ba reaction mais siku préparer ba voice munani mu répondre mais nakuta muko keleke kama 5 personnes waisha tia ba voice yabo mu répondre. Bo taba mutasikia ba audio yabo par après. Mais niko kwa na mission mbili kwa bafanyia hapa tout de suite hapa. Ya kwanza tonga epai na bino jenga kwenu. Bwato TV inabaletea mada ya kusema kama nyumbani ni nyumbani. Unaweza kula mzuri, unaweza kulala mzuri, unaweza kuwa bien kila kitu, lakini kama uko nchi ya ugenini iko safi uko mtumwa. Mfuate Bwato TV mzuri, sababu nchi ya batu ni ya batu. Nchi ya batu banaita njo kitanda ya jirani. Nchi ya batu banaita njo t-shirt ya jirani sawa hii. Kama ni ya kulazima, iko ya jirani, ya rafiki. Kama hii washi hii, kama ni ya kulazima, tunaita ni ya jirani, ni ya rafiki. Kipindi yetu ya Tonga Epai na Bino jenga kwenu inataka kuwafundisha kama ukilala kwa kitanda ya jirani. Munifate mzuri Bwato TV iko na bafasiria. Ukilala kwa kitanda ya jirani unaweza kufanya miaka 10, miaka 20, miaka 30, miaka 5, miaka 7, siku 10, ça dépend na masiku utafaa kwa kitanda ya jirani. Kama mnaishi na jirani yako mzuri, bwana, mtaishi sans problème. Fata Bwato TV mzuri. Mnasikia pale Bwato TV na ye na yeyo na kuya kuwapatia message. Ndio maana ile muziki iko automatique inaingia deja kule kama Bwato TV anakuwa kuwapatia message. Njoo ile kitanda ya jirani. Sasa problem kitanda ya jirani iko nini bandugu? Mnifuate mzuri. Kitanda ya jirani si kwenye unakorogana na jirani yako tu au rafiki yako. Alikulazima yeye mupia hii t-shirt, hii body. Mkikorogana tu, kitu ya kwanza atakwambia, Bwato TV Michel Menge, unipatie nani triko yangu. Ebwa, sinivalaka kila siku. Ebwa, unipatie triko yangu. Niko hapa kuonesha kama kitanda jirani ni ya jirani tu. Kila siku mnakuwa na rafiki yako munyumba, unalalaka kitanda yake, mnafanya kila kitu, mnafanya mesiko yetu mnakorogana. Kitu ya kwanza atakwambia, leo hautalala kitanda yangu. Ebwa, mimi sina hapa kila siku, pourquoi leo unaniambia no? Leo hautalala kitanda yangu. Ile kukuonesha kama kitanda ya jirani ni kitanda ya jirani. Nchi ya ugenini ni nchi ya ugenini. Hapa tuko kuko watu kwa Australia, Canada, Europa, Amerika, Asia, Asian, Africa. Me huko mpe étranger, kumbuka kwenye ulitokaka, village yako. Uende kujenga pe ku village yako kule tokaka. Kama uko na moyen ya kujenga ta école, uko na moyen ya kujenga ta nyumba tu moyen ta deux chambres salon, jenga pale ku village kule tokaka. Hata ku village tenga hata mu ville ya kule kwenu, sijue ni fasi gani. Wewe mwana ni fasi ndio unajua kwenu. Unapajua. Hivi sote mimi nikala mu ville fulani njoo kwetu, lakini village yetu tunaona ni fasi fulani. So tunaweza kuwa mule mu ville, mu grande ville, mule uko mu capitale, uko mu capitale ya province.
Bwato TV nakushauria leo, jenga kuli tokaka. Njupe kwako ni kitanda jirani. Siku ya kwanza tu mkikorogana na jirani atakwambia bwana, leo utalala kitanda yangu. Njoo maisha tuko kwayo, unakunya maziwa, unalala mzuri, unalamuka, unatembelea mjip, mgari ya mzuri, kuna parfum ndani. Lakini kumbuka kwenye ulitokaka. Bwato TV kunapatia conseil. Bwato TV kwa mtu akia kukumankia hapa kukwambia vitu yenyewe haiko kweli. Bwato TV akikwambia kitu kisha miaka utakiona kule mbele. Sababu Bwato TV anakuya precisement jua kukupatia mashauri. Bon, tarudisha kipindi yangu tena ya Muyombo nipe mashauri, nitaleta sasa siku nyingine hapa kubafasiria pia. Me Bwato TV leo nakuletea mada tonga epai na bino, jenga kwenu kwenye ulitokaka. Kukikuwa ku village, kukiwa kwa wapi? Uno kama hata concession moja kule, uza, jenga kamsonge pale, njoo kwetu hapa. Ama kama uko na moyen, jenga ekole pale, masomo, hopitale, ça dépend na moyen uko nayo. Mimi sijue mfuko yako, mimi Michel Mengi. Mimi niko tu mtu wa kupatia conseil. Ujue un jour hii vitu inabakia mu YouTube, dunia mzima iko inaniona hapa. Inabakia print. Sasa utakuwa unakumbuka Michel Mengi nifuataka siku kwa Bwato TV. Alisemaka tonga epai na bino, jenga kweli tokaka. Ni kitu ya lazima sana. Bwato TV anakiwa kupatia lo mada ya tonga epai na bino. Juu hapa kwetu tuko ni kitanda ya jirani. Kisha kwambia consequence ya kitanda ya jirani, triko ya jirani, saa ya jirani, gari ya jirani, vitu yote tu ya jirani, franga ya jirani, rafiki na ndio jirani vile vile tu. Siku tu yenyewe mnakorogana tu, kitu ya kwanza kama nilipapa likulazima, bwana, unipatie kwa lipapa yangu. Tunakuwa kila siku mzuri ndugu yangu. Sasa pourquoi leo unipatie lipapa yangu? Njoo ile bandugu benge banafika huku kule kwetu alikuwa na karansi swat ya kukunywa maziwa asubuhi na magharibi, swat alikuwa kayauza gari, swat alikuwa kayaona television mnyumba yake, anakuwa kuiona hapa Etazini, anasababu kwenye alitokea. Anaanza kuona batu wote ya kule abafae tena. Patia mtu wote valere kisiku. Unaweza kuwa uko hapa leo, mesiku moja utakuwa na shida ya mtu mweko kule. Hata hana kitu ya kukupatia, utamlomba hata mashauri. Siku yenyewe unakuta maji na kwa mshingo. Naweza mnamsikia Bwato TV, ukikuta maji na kwa mshingo au kwake na shwa. Utarevenir peko itokeaka. Kwenda kuuliza mashauri pale. Sasa kama ulikuwa na abize kule, au utaka nimero yako ya telefoni batu ya kule bakwe nayo, oh basi kama nilomba lomba. Oh, mtu akikuita unamtia mrepondere. Bwato TV na kushauria, ongea na ndugu yako. Huku wetu kuna shida, hakuna furaha kila siku, huko nako magumu huku. Juu huku tuko batumwa sale savoir. Kama uko na akili utaona kama tuko hapa tuko basclave. Me kama una akili utaelewa huko ile uhuru ya kibebero banaitaka. Uhuru ya kibebero baita njoo ile uhuru ya kibebero en français c'est quoi? Na sababu pale. Huko mu libertinage. Ile njoo uhuru ya kibebero. Wewe unajiona kama uko uhuru, lakini wewe hauko uhuru. Uko mtumwa bila kujua. Bwato TV kana kupatia mashauri. Jua kwenye ulitokaka, acha kutia bandugu yako mrepondere. Ndugu yako akikuita uitike ku telefoni muongee. Hata una kitu mwambie no, hapa mimi sina kitu, lakini nikipata nitakusaidia. Saidia bandugu yako kama kuna kidogo ulikuwa nayo. Kumbuka maisha kule kwetu ulitokaka. Yako tunafika hapa leo unasababu kwetu ulitokaka. Bwato TV en direct. Parti ya kwanza inaisha ya jenga kule tokaka, kumbuka kule tokaka, acha kumanke batu juu uko na quelque chose. Kumbuka na vinyu ulikuwa mwao kule chini. Wewe mko unaangalia, kumbuka vile ulikuwa kule chini. Kumbuka vinyu ulikuwa nao kule chini, kule kwetu. Bwato TV en direct, sitabakabata minute mingi. Nataka kustope ku 10 minutes. Après vile niko baletea kipindi ya pili ya ingine mada niko nawaletea tena hapa Bwato TV en direct, sababu Bwato TV akwake mtu akubadanganya. Akikwambia kitu ukipingana na Bwato TV kesho utakiona kitakurattraper. Me kumbuka kwenye ulitokaka, ndio message Bwato TV nakuletea.
Acha kuona batu ya kule kama bafai juu uko déjà Amerika, mais hapa ni kitanda ya jirani. Siku tu yenyewe utafaa makosa hapa États-Unis, malgré uko na nationalité, batakubeba kule tokaka. Soit bakutie mu prison. Utakumbuka, ah, Bwato TV niambiaka hivi, nikumbuke kwetu, hapa niko kwense, nifanye nini? Au moins nirudie nyumbani. Na remercier sana bandugu ba africain. Na tota kwa mainchi mbili benye niko na nani yabo na nani na témoignage yabo juu natumika nabo na najuana nabo. Na remercier ba Kenya na remercier ba Somalien. Ile pays mbili na bashukuru sana, sababu Mkenya akifika hapa anapata franga yake aenda kuinvestir kwabo. Memema Somalien akipata moyen anaenda kujenga kwabo. Mingi mingi Somalia kuko mafujo, me banaenda bengi biko mkapitale ya nani ya Nairobi. Biko nani banaendaka kule nani Kenya. Sababu kule kwa kuko insécurité, me banafanya activité yabo mingi Kenya. Me kule kote ni Afrika. Malgré mimi nikitoka hapa naenda Rwanda, ni kwetu. Nikitoka hapa naenda Burundi, ni kwetu. Nikitoka Zambia, kote ni Afrika. Lakini kumbuka kwenye litoka. Kwanza baba akumbuka déjà atenda Somali, anaenda Kenya, pale kwa ngaliki Afrika. Me ingali kitanda ya jirani, me ingali ki 50% kitanda ya jirani. Ndio message Bwato TV anabaletea kwa saa hii na bakamata 12 minutes muraisonner juu ile habari tonga epai na bino. Ndabapatia numéro, nawaza numéro yangu ya téléphone. Kama uko napenda kuacha message murépondre 3 minutes, 5 minutes, tuma hata ku numéro yangu ya kawaida. Kama unayo numéro yangu ya kawaida, tuma message selon sujet yenye bushashika tu Michel Menga naongelea kwayo. Tuma message ya 2 minutes. Kila dimanche ndakuwa natia hayo hapa, batu bakusikie. Oh, mimi nilikuwa napenda kuongelea juu ya jenga kwenu, tonga epai na bino juu ya kujenga kwenu. Unaongelea ile pale. Oh, mimi nilikuwa napenda kuongelea juu ya kitanda ya jirani. Oh, mimi nilikuwa napenda kuongelea juu ya mshahara wa Marekani wanalipa ngapi kwa saa moja. Mimi nilikuwa napenda kuongelea juu ya loterie, kama mtu anaweza kufika Umarekani. Selon sujet juu iko nafuata kama video zangu zote, unajua ma sujet, unatuma mwele telefone yangu, unasema no, hata telefone yangu hii tu ya kumkono unatuma, nite transférer kule telefone yangu ya répondeur, siku nitaleta ile kipindi ya nani ya vo reaction, your reaction, nitatia bakusikie ulikuwa hapana kuongelea nini. Bwato TV en direct, jenga kwenye ulitokaka, acha kutia watu murépondeur. Maisha ni ya Mungu. Leo unaweza kuwa Marekani, lakini utakuwa na lazima ya mtu mwenye ko Afrika. Asante sana Bwato TV, message iko bien copié, naweza unanisikia. Chunga kipindi ingine, message niko kuletea ya pili. Bwato TV en direct.